Habari ya saa hizi wapenzi watazamaji wa Juu Media. Leo nimependa nije nizungumze na nyie mambo machache kuhusiana na kumaliza mwaka wa 2022. Mwaka ulikuwa wa 2022 umekuwa ni mwaka ambao unazungumzika kwa namna tofauti tofauti kulingana na kila aina ya mtu na kwa namna alivyouona. Lakini kuna mambo kadhaa ambayo inabidi tuzungumze kwa pamoja. Jambo la mwanzo, kama mwaka 2022 ulikuwa ni mwaka ambao unatengeneza sana maadui kuliko kutengeneza marafiki, ni wakati wako wewe wa kuangalia kwamba wewe ndo adui zaidi ama hao maadui ndo walikuwa kweli maadui kwako zaidi, ili sasa mwaka 2023 uweze kutengeneza namna bora ya kudili na watu waliokuzunguka. Jambo la pili ni kuangalia kwamba ni kwa namna gani ambavyo watu waliokuzunguka ni muhimu ama ni wabaya katika maisha yako. Napenda kutoa rai au kutoa wasa nasaha kwetu sote. Ukiona watu waliokuzunguka wanakupa stress zaidi kuliko kukupa furaha, my friend, ni muda wa kubadilika na kubadilisha watu wapya, kwa sababu usilazimishe kuwa katika mzunguko wa mtu, bali maisha yenyewe yanatakiwa ya kuonyesha kwamba ni mtu yupi sahihi ya kuwa katika mzunguko wa maisha yako. Na jambo la mwisho, mwaka 2023 ni mwaka wa kuyatizama malengo yako ya 2022 uliyojipangia kuyafanya. Je, uliyafanya kama unavyotakiwa na ukashindwa kufanikiwa, au hukufanya kama ulivyopanga, au hukupanga ila uliamua kuishi maisha kama unavyotaka kuishi? Sasa katika mwaka 2023 ni kipindi cha kuangalia katika mipango hiyo, upi mpango ambao unakuletea tija na mafanikio katika maisha yako. Lakini kumbuka, usisahau kutengeneza marafiki watakao kusukuma na sio marafiki watakao kukwamisha. 2023 ni mwaka wa mabadiliko. Asanteni sana.